Wote mnaotoka huko ndani wote kaeni kwenye benchi hili hapa. Njoo mzee. Njooni wote kaeni hapa wote. Wote hapa hapa. Wote wote hapa.
Wewe unaenda wapi?
Njooni, njooni, njooni hapa.
Wewe ni mtumishi.
Aziz njoo bro.
Mama njoo.
Pale.
Mtoto jambo. Pole, unaumwa?
Alikuwa
Pole. Anaumwa nini?
ana homa.
Anaumwa. Wewe ndio mzazi wa mtoto?
Hamna, ni mimi.
Eh? Ni wewe.
Wewe ndo daktari?
Wewe ndio daktari?
Ndio mmiliki wa
Eh?
Ndo daktari?
mmiliki.
Ndio mmiliki. Kuna daktari anamhudumia huyu nani? Nani kamhudumia huyu?
Sasa kuwakariri hapa inakuwa ni kazi.
Wewe dadangu, wewe si umetoka huko.
Utawaona watu wengine wako kwenye tukuonyesha.
Ndio maana nakwambia kuwakariri inakuwa ni kazi mimi kwa sababu mimi nimeleta mgonjwa.
Wewe hujui nani kamhudumia. Pole. Kaa hapo, basi mtoto apumzike.
Huyu si anajua nani alimpa amhudumia. Amehudumiwa na daktari gani?
Mmepata drip ngapi?
Mmoja.
Moja. Imeshakwisha.
Imeshaisha.
Imeshaisha.
Nimekuja leo.
Leo. Ngapi?
Sijui ilikuwa saa ngapi.
Kuna nani vyumbani? Habari yako? Wewe ni nani? Muuguzi. Muuguzi.
Sasa
Wewe tamka vizuri.
Registered nurse.
Registered nurse. Chuo gani?
Bora School of Nursing.
Bora School of Nursing. Umemaliza mwaka gani? Mwaka jana. Umesoma miaka mingapi? Miaka mitatu. Okay, sawa. Kuna wauguzi wengine hapa?
Eh.
Wako wangapi? Hebu njoo. Kuna wauguzi sita.
Wauguzi ni wawili.
Muuguzi mmoja. Una watumishi gani? Tajia ile watumishi ulionao.
Clinical officer moja,
Clinical officer wangapi? Mmoja, eh. Alafu laboratory mmoja,
laboratory moja, na famasia moja.
famasia mmoja, na muuguzi mmoja. Kwa watu wanne. Hao ndio walioko hapa. Sawa. Nimeona kuna vitanda, ni hapa ni wapi? Hapa. Kuna wagonjwa ambao wamelala huko ndani. Mama pole, hii taa inawaka. Umekuja lini, tangu lini hapa?
Nani ndio?
Jana.
Umekuja jana.
Chukua jina tu.
Kalazwa hapa tokea jana. Kwa leo una siku ya pili.
Leo siku ya kwanza nilikuja jioni.
Jioni. Maendeleo yako unaendeleaje?
Yaani tangia niamke asubuhi mpaka sasa nilikuwa sili, bado nilikuwa
Hapa ni kagonjwa pia. Hapa ni kagonjwa.
Umewekewa drip ngapi?
zenyewe si mbili.
Umewekewa drip mbili.
Nilikuwa sina habari, yani nilikuwa sina fahamu.
Fahamu ikarudi sasa.
Eh.
Pole sana. Sawa, kuna wagonjwa wengine walilazwa hapa hapa? Yuko peke yake? Hakuna mwingine aliyelazwa? Huko hakuna mtu aliyelazwa? Hatuna eh? Kwenye dawa tu. Bana, habari yako? Salama, kwema? Habari yako?
Salama, shikamoo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nyie ndio mnahudumia kwenye dawa huko?
Ndio.
Aha. Niambieni, nyinyi ni wafamasia?
Ndio.
Wote wawili?
Hapa.
Wewe ni nani?
Mimi ni daktari.
Daktari.
Ndio.
Ni clinical officer, ni medical assistant, ni medical
Taaluma yako sema kifupi.
taaluma yako ni ipi?
Taaluma yangu ni mimi ni clinical officer.
Clinical officer.
Ndio.
Umesomea wapi?
Nimesomea Tosamaganga Institute of Health and Allied Science.
Umemaliza mwaka gani?
Iko Iringa mwaka 2023.
Umemaliza na 23.
Ndio.
Umefanyia wapi field zako?
Fielding nimefanyia Nzige, nimefanyia Mloa, nimefanyia na Bukombe hapo.
Na Bukombe. Unamfahamu?
Nasema aliwahi kufanyia field kwenu.
Ulisoma wapi?
Bukombe hospitali gani?
Tosamaganga iko Tosamaganga iko Iringa Ipambe.
Eh? Umemaliza Tosamaganga?
Ndio.
Ulifanya field kwetu?
Mwaka gani ulifanya field kwenu?
Nivo maliza tu kuanzia mwezi wa 5 pale. Dr. Yohana Fumbuka ananifanya.
Wewe una qualification gani kwenye fani yako?
Pharmaceutical technician.
Pharmaceutical technician.
Diploma.
Diploma.
Umesomea wapi?
Tandabui Institute of Technology.
Shinyanga. Umemaliza mwaka gani?
21.
21. Zaidi hapo umefanyia wapi?
Nimefanyia field Nyamagana District. Nimefanyia Kakonko Health Center.
Naomba tukaone maabara. Hapa ndio sehemu ya kuchukulia sample.
Eh,
Si ndio? Naona una kompyuta kabisa.
eh, eh.
Una mfumo. Eh?
Nisema kulikuwa kuna changamoto ya umeme, ila ndio wamenitengenezea. Eh,
Kwa hiyo huku ndio maabara.
Mtaalamu wa mtaalamu
eh,
Mtaalamu wa maabara yuko wapi?
yuko hapo nje, yuko hapo.
Yuko hapo nje. Hebu muite mtu
Ila huwa ni wawili, mwingine
Nani? Mtu wa maabara.
wa maabara yuko hapo nje akija.
Lab technician.
Maabara hii.
Tunapima malaria, MRDT, MRDT, tunapima stool na urine.
Ehe. Unapima? Ehe. Stool na urine. Typhoid? Hampimi. Kwa nini hampimi typhoid?
Hatupimi.
Kwa nini? Wewe unapima vipimo vinne tu.
mwongo wewe, mbona unakuwa mwoga eh?
RPG
Nimeona hapa kuna vipimo vingine, si ndio?
Una HB, una glucometers,
HB.
HB ndio imeisha na urinalysis.
haufanyi? Ah ah, si unafanya lakini eh.
Eh.
Sasa una HB machine hapa afu unasema unafanya urinalysis na stool basi.
Sasa kwa hiyo unaficha kwamba unafanya.
Usiogope. Wewe sema vitu vyote unavyofanya.
Hebu tuambie sasa, taja vyote unavyofanya hapa kabla sasa tuseme unafanya kitu gani.
RBG, uric, HB, MRDT, urine na stool.
Sawa. Ndugu yangu, umesema wewe ndio mmiliki wa
na
Daktari,
hii kituo, si ndio?
Dr. Fumbuka, unaweza kunisomea?
Naomba nifahamu kinaitwaje?
Sasa sioni chini.
Dorokea dispensary.
Eh?
Dorokea dispensary.
Well Care Dispensary.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni zahanati, si ndio maana yake?
Eh, eh.
Una vibali?
Vibali ni mfumo ulikuwa unasumbua, ila niliongea Dr.
Ehe.
Alex amenipigia leo akaniambiaje, mfumo ushakaa sawa, kesho nitakuja tumalizie ile registration sasa, maana kulikuwa kuna changamoto.
Kwani utaratibu ukoje wa kupata vibali?
Inaisha
Utaratibu ukoje kupata vibali?
oili ambayo inatumika kwenye microscope.
Sawa.
Utaratibu wa kupata vibali ukoje ili uendeshe huduma yako kama utaratibu ukoje?
Taratibu tunafanya registration wakati ukiwa na timu yote
Registration. Registration unaifanya online au unaifanya namna gani?
unaifanya online.
Ulisha hata attempt kufanya registration online? Tukienda kwenye sisi tutakukuta kama umesha apply.
Nishajaribu kwenda, yani mfumo ulikuwa unasumbua kipindi cha nyuma, nikawa naenda pale hospitali na
Ngoja nikuulize, una muda gani unatoa hiyo huduma hapa?
hapa na muda miezi minne.
Miezi 4.
Eh,
Lakini kabla hapa kuna sehemu unatoa huduma, si ndio?
eh.
Ulikuwa unatolea wapi huduma kabla hapa?
Kabla ya hapa ni kuna sehemu nilihama ndo nikahamia
Kame. Kule ulitoa huduma kwa muda gani?
kule, ilikuwa kama miezi 7.
Miezi 7.
Eh.
Kwa hiyo ukijumlisha ni mwaka mmoja unatoa huduma, si ndio?
Mm.
Nikuulize, unaruhusiwa kutoa huduma kabla hujapata kibali?
Na hapana.
Hapana.
Mm.
Kwa hilo ni kosa unalolifanya.
Eh, ni kosa, ni kosa.
Wanaposema mfumo unasumbua, katika mwaka mzima mfumo ulikuwa hufanyi kazi. Nikikuletea orodha ya watu ambao wamepata vibali ndani ya mwaka huu mmoja unaosema,
Ndio,
wao wametumia mfumo gani? Maana mfumo sisi tunajua ni moja.
ndio, ndio.
Lakini ya pili, hii umesema ni zahanati, si ndio?
Mm.
Hebu twende pale tuone kwenye ofisi yako iko wapi. Umeniambia kuna watu umewaajiri, sawa?
Ndio.
Nataka nione mafaili yao ya ajira. Twende pale ofisini.
Muuguzi. Sawa. Ambaye ni Abutwaribu Kenga. Wengine hii ni faili la mtu mmoja. Faili lake ni ipi? Ndio hii.
Eh,
Mnaweza kuweka huko.
haina shida.
Wewe tuwekea. Mwingine
Mwingine huyu wa mfamasia alinitumia kwenye nani, nilikuwa nimeshaitoa kopi, sema nilikuwa sijaiweka
kwenye simu. Kwa hiyo hata huko hujaweka rekodi ofisini.
sijamweka kwenye nani.
Nazo kwenye simu.
Ah, nimeshazitoa.
Sasa tuonyeshe ulipoziweka sasa. Si umezitoa?
Eh,
Si kuna sehemu umeweka.
iko nyumbani.
Dokumenti za
Document za mtu.
Nilitoa kopi, nilitoa kopi
ofisi za mtu unapeleka nyumbani.
nikawa sijaja nayo, tena nilitoa juzi.
Lakini si ana muda tangu mwajiri, ana muda gani tangu mwajiri?
Si ana muda huyo.
Kuna, si ndio?
Miezi 4.
Ana miezi 4.
Miezi 4.
Famasia akasema na miezi 4 kazini. Miezi 4 document unazo nyumbani.
Ni ngapi unaweka nyumbani?
Nyumbani.
Na mwingine ya nani iko nyumbani ya mwingine?
Ah, mwingine si wanakuwa na leseni zao.
Sasa ziko wapi?
Bado
Wewe si mwajiri, mwajiri unatakiwa kuwa
Ah, wewe yako si.
Wewe mwajiri unatakiwa uwe nazo
nazo.
Unatakiwa uwe nazo.
kwenye faili. Unampaje mtu kazi ya kumlipa mshahara kama huna uthibitisho wa sifa zake kwamba zinafaa kutoa hiyo huduma? Unawezaje kumwajiri mtu akamlipa mshahara? Dokumenti za hao wengine ziko wapi? Tumeona ya muuguzi peke yake, tena mmoja. Tuna mfamasia, hatuna dokumenti yake. Kuna clinical officer unasema yuko hapa na tumemuona, hatuna dokumenti zake, hatujaziona. Sawa.
ndio.
Na watumishi wengine hatuna dokumenti zao.
Lab technician pia.
Kuna lab technician, hatuna dokumenti zake. Kwa hiyo wote hawa umeacha nyumbani.
Ah, ah. Wengine nilikuwa
Yaani wewe alikuja akakwambia tu hapa basi.
Hujachukua. Kwa hiyo wewe una mtu anakuja njoo kuangalia kama ana sifa, hana sifa, unamwajia anafanya kazi.
Ukamwambia kaa hapa. Akakuonesha tu.
Bila CV.
Kwa hiyo hawana barua za ajira.
nilikuwa
Hebu tuwaite tutoke hapa tuongee. Ninyi mna barua za ajira? Ninyi si mmeajiriwa hapa? Mna barua ya kuajiriwa?
Tuna vyeti, tumeleta vyeti.
Ninyi mmempa vyeti, si ndio? Yeye amewapa barua kama mimi ni mwajiri, ameshapa barua kama mwajiri wenu. Kwa mfano msipolipwa stahiki zenu, masuala yenu, mtaenda kulalamika wapi? Mna mkataba gani kwamba mnafanya kazi kwa huyu mtu? Hamna mkataba wote. Kwa hiyo mnalipwa tu mshahara basi mnafanya kazi. Maslahi mengine hawa wanatakiwa walipiwe pension serikalini, sawa? Unawachangia pension zao, haupeleki pension. Kwa hiyo huyu anafanya kazi, akifikia hatua kustaafu, haki yake ya msingi ya kulipwa pension haipo. Na kama ni mtumishi, manake amekosa maslahi kama hayo, si ndio? Kuna. Lakini unatakiwa walipie pay as you earn. TRA unapeleka? Unayo orodha yote kwamba hawa ni watumishi, ni maajiri hawa, makato yao ni haya, na ukapeleka TRA. Kwa lugha nyingine, una serikali unaibia kipato kwa sababu kodi ambayo unatakiwa ulipe ya wafanyakazi huipeleki wao. Kwa hiyo unafanya kila kitu kibububu. Ndugu yangu, hii kitu unaifanya kihuni sana. Unafanya kihuni mno. Na hii sio mara yako ya kwanza kuonywa. Niko sahihi? Alishakuja mkuu wa wilaya aliyopita akiwa kule, si ndio? Na akakuonya kwamba alikutaka ufanye nini? Utaratibu wa kusajili, si ndio? Ulifuata?
Kipindi kile si nilikuwa sijaja, nilikuwa nimeamua kujitafuta, ndio nikawa nafanya
Tafutwa tazieleweki.
Nikaanza process za wafanyakazi, siku moja nikazi na mwenyewe nikakagua. Baada ya kuwa nimepata, nikaanza kazi, ila nilikuwa on the process ya kufanya registration.
Umewahi kukaguliwa kwenye kituo chako na mtumishi yoyote wa afya wa wilayani kwetu?
Hapa. Kabla hujafungua lazima uje ukaguliwe kama jengo linakidhi.
Ulikaguliwa? Kuna sehemu walisaini wakatoa recommendation zao kwamba hawa alikuja tuoneshe, huyu alikuja akakukagua hapa akakuandikia. Na unapotaka kukagua si unamuomba kwa barua kwamba naomba mje nikague, si ndio taratibu? Unaweza kutupa barua ya kuomba watu kuja kukagua jengo lako, na baada ya watu kuja kukagua walisemaje, recommendation zao walisemaje? Unaweza kutuletea?
Daktari, na ile barua na
Naomba niseme kitu kimoja, mambo yako unayafanya kihuni. Kwanza, ukipo rekodi zote za wagonjwa wako. Huna records. Na ndio maana tunaomba clinic officer sasa hivi atuletee
Mafaili.
mafaili, rekodi za wagonjwa wote. At least hawa wawili tuliwakuta. Sawa? Mpaka sasa anazunguka wawili, mmoja alikuwa na drip mtoto tumemkuta hapa, si ndio? Ambaye ametoka kumwatendi, maana yake ameandika kwenye nini? Kwenye faili lake kwamba huyu apewe dawa fulani dawa fulani, na kutokana na maandishi yale muuguzi ndiye ametofeni kumpa hizo dawa. Hilo faili halionekani sasa hivi. Na akatoka kwenye, subiri kwanza. Lakini ya pili, yule mama yuko kule ambaye naye bado mnamhudumia, faili lake feni halionekani sasa hivi. Yako wapi? Nakupa dakika moja. Tuletee mafaili. Tuambie tu huyu anaambiwa lini, mpaka lini?
Mheshimiwa, hapa yani process ya registration imefeli kwa sababu ya kigezo pia cha watumishi. Yaani tukiingiza kwenye mfumo tunatakiwa tuseme clinical officer na cheti chake na awe na valid license. Sasa visipokuwepo hawezi akapata usajili. Kwa hiyo kila akileta majina, kwa mfano analeta labda clinical officer so and so, mnaingia kwenye mfumo, cheti anacho, hana valid license.
License.
Mfumo hauwezi kukubali na kuruhusu registration ya kituo ifanyike. Sisi hatukuja kukagua wakati anaanza, lakini tulisikia anatoa huduma na tulikuja. Na bahati nzuri tulikaa naye na tukamuita, tukampa maelekezo hapa, lakini pia tukamuita ofisini na tukampa maelekezo vitu vya msingi vya kufanya. Sasa alipokuja kwa maana ya kuomba kibali sasa na orodha ya watumishi, sasa kwenye mfumo vinakataa kwa sababu vile vitu ambavyo vinatakiwa
Unaandika mnafanya nini?
kuchukuliwa pamoja kuwa viambata kwenye mfumo havipo.
Eh? Hebu njoo, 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 njoo kwanza.
Wewe njoo njoo kwanza.
Kwa hiyo haiwezi
Hebu ngoja, wewe usiingie nayo kwenye utapeli ambao yaani tunakuta kwenye hatia ambayo sio.
Ndio.
Wewe ni clinical officer.
Ndio.
Unapaswa kumtibu mgonjwa bila kuandika.
Na majina naandika.
Tumekuta mtoto hapa anataka kupewa drip.
Wawili.
Mtoto watoto wawili.
Kuna binti mmoja na kuna yule mdogo pale.
kuna haka kabinti na kale kadogo.
Na kaka kiume. Sawa eh?
Ndio.
Waambiwaje drip kama hujaandika?
Naandika. Yaani
Sasa imekuwaje? Ngoja kwamba imekuwaje muda tunaingia wanapewa drip mara faili halionekani?
utaratibu ni kwamba faili inatokea kwangu mimi, wakija nawasikiza maelekezo na waandikia.
Wapo wangapi bwana wewe usifanye utapeli bwana. Yule mama yule pale yule amekuja lini? Amekuja lini?
Yule mama yule sija.
Amefika lini?
Tulishaongea naye ujue na kishatuambia.
Yule tushaongea naye yule mama yule.
Kwa hiyo hujui kafika lini.
Hujui kafika lini?
Kwa hiyo kwanza, wajibu wako kwanza ni nini ukiingia zamu? Sio kujua kuna wagonjwa waliopo, hali zao, si ndio? Si ndio wajibu wa kwanza?
Taarifa zao.
Wameingia lini, saa ngapi na taarifa zao. Unazipata wapi?
Ndio.
Kama hakuna faili unazipata wapi? Sasa sikiliza, wewe una license?
Ndio na sasa.
Kwa yaani license yako inakushtaki kwa sababu kwa mujibu wa license yako hayo unaweza utaki kuyafanya.
Sasa.
Naomba niseme kitu kimoja. Sawa? Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, zahanati naifunga rasmi. Kuanzia sasa zahanati naifunga rasmi, huruhusiwi tena kutoa huduma yoyote. Na zahanati hii imekuwa ni chanzo cha vifo vya wananchi wengi, kwa sababu wanatibiwa bila kufuata utaratibu, wanapewa huduma isiyokuwa stahili. Badala ya mgonjwa kupona, wagonjwa wanaenda kupata shida zaidi, na wengi wakitoka hapa wanakuwa ni mahututi. Na tumeshuhudia baadhi ya vifo vya wagonjwa ambao wametoka hapa kwa sababu wameshindwa kutibiwa sawa sawa. Lakini ya pili, mnatambua zahanati yote hairuhusiwi kulaza wagonjwa.
Yule mama tumemhoji amefika tangu jana, amelala hapa na mpaka sasa bado yuko hapa. Na kuna utaratibu wote wa kuweza kumpeleka kumpa rufaa. Utaratibu wa zahanati, kama mgonjwa anahitaji kulazwa, atakapelekwa wapi? Apewe rufaa, aende kwenye kituo cha afya. Huo utaratibu kwanza hamufuati. Lakini kubwa zaidi, hamna vibali vya kutoa hii huduma. Lakini sio vibali tu, hauna wataalamu wenye sifa. Cha kwanza, naifunga rasmi zahanati hii. Lakini la pili, kwa kuwa wewe sio mara yako ya kwanza, ulishawahi kuonywa na mkuu wa wilaya aliyopita na umerudia tena. Sawa? OCD huyu utaenda naye kituoni, atatoa maelezo, sheria zipo. Kutoa huduma bila kibali ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kuna tumeingia pale na madawa pharmacy pale. Kumiliki madawa na kugawia kwa watu bila kuwa na kibali ni kosa pia kisheria. Sasa sheria zipo. Kwa mujibu wa sheria achukuliwe hatua. Umewekeza vizuri sana. Zahanati yako ina mvuto, una vifaa vingi, sifa zote za kuwa zahanati unazo, lakini unashindwa kigezo kimoja tu cha kuajiri watu ambao ni professional kufanya kazi hii. Na cha pili, kupata nini? Kibali. Kwa nini unashindwa? Inawezekana hata mishahara yao unawakandamiza. Ndio maana wale wenye sifa za msingi huwezi kuajiri. Hatuwezi kuruhusu kufanya hospitali bubu ambayo inaenda kuua watu. Lakini hata kwenye mfumo haupo, tunakutambuaje unafanya kazi? La tatu, wagonjwa wote walioko hapa sasa hivi, DMO naomba ita ambulance, wachukue wagonjwa wao wahamie hospitali yetu ya wilaya, wataenda kutibiwa kule, tutashughulikia na waweze kupona. Wote walioko hapa, nimeona kuna watoto wawili na yule mama, wote wahamishwe wapelekwe hospitali ya wilaya wakapata huduma zao na waendelee na matibabu kama kawaida, na pasiendelee tena kutoa huduma hapa. Nadhani itakuwa ni kosa jingine kubwa zaidi. OCD, muda wote ukiweka kwenye patrol yako unapita kuangalia kimefunguliwa kijafunguliwa.
Afande. Sawa.
Tukitoka hapa OCD na vijana wako, hakikisha kwamba wote hawa wanakwenda kituoni kutoa maelezo, lakini unahakikisha pamefungwa, anafunga mwenyewe, sawa?
Sawa.
Atakwenda kukabidhi funguo au utampa utaratibu wa kuweza kutunza hizo funguo na pasifunguliwe tena hapo.
Sawa.
Na zaidi hapo DMO ninaagiza, sawa, utakuja na timu yako kufanya ukaguzi wa kuona kama kuna matibabu zaidi ya level ya zahanati yanaendelea kwenye kituo hiki, kwa sababu tunajua zahanati inatakiwa kufanya kitu gani. Nimeenda maabara pale, nauliza taarifa, nasema hatupimi, lakini wanapima taarifa. Taarifa tunazo. Sasa utakuja kufanya ukaguzi wa kuona vifaa wanavyotumia ni kwa ajili ya kupima magonjwa yapi, na je, kwa maana ya zahanati wanaruhusiwa? Hatukuzuii kuorodhesha kituo cha afya, hatukuzuii. Na una idea nzuri kabisa. Ambulance imekuja. Una idea nzuri kabisa. Kwa nini usiwekeze kwa kufuata utaratibu wa sheria? Kwa nini usifuate sheria? Tumeelewana? Sasa naomba OCD, DMO endelee na hatua nilizosema.
Sawa.
Kwanza, hatua ya kwanza tuhamishe wagonjwa wote, wachukue vitu vyao, wahame, waingie kwenye ambulance. Waende wakapate huduma ya matibabu kwanza. Wakati wanaenda kwenye huduma, wale wapelekwe watangulizwe kwenye huduma, mtaendelea na waliobaki kuwa chini ya ulinzi. Nyinyi wote sasa hizi, sawa? Nyinyi ni mashahidi, sawa? Mtumie huyu hapa. Mtaenda kutoa maelezo yenu. Sawa? Na sitaki
Mheshimiwa, hata hawa watuletee vyeti vyao kwa sababu tumepata CV zote.
Vyeti na leseni
Ni mtu mmoja tuna leseni za kufanya biashara, ni mmoja tu tumeona, wengine hawa wanatoa maelezo.
sasa ndio maana nimekuachia OCD uendelee na utaratibu wako.
Hawa mimi nitaendelea nao, bado ni watuhumiwa mpaka tutakapojiridhisha.
Wewe wachukue, nenda kule, utakuja utaambia. Wewe hatujaona CV zako. Awadhi nani?
Hata hawa.
wote, yaani watumishi
Awadhi nani?
Wewe unaitwa nani?
wote tu walete vyeti, walete na
Akutwaba.
Abutwalib.
Na wale walioko nje tumewazuia ni kina nani?
walete wote vyeti na leseni. Wewe leseni yako ina expire.
Kuna watu tumewazuia pale ni kina nani?
Hebu tuende tu.
Mimi ni muuguzi na mgonjwa nimeleta.
Wewe unauguza, wewe ni mgonjwa, una mgonjwa.
Nauguza na mgonjwa.
Mgonjwa wako ni yupi?
Yuko ndani.
Ni nani yule mama?
Yule mama ambaye
Ndio mgonjwa wako huyo. Na wewe? Ongeza sauti. Kama nani? Wewe ni mambo ya garden, bustani na usafi.
So, mtu
Na wewe?
Mimi
Sasa naomba niwaambie kituo hiki nimefunga rasmi.
Leo sawa? Akijasajiliwa. Wewe ulikuwa unajua kama akijasajiliwa? Hujui. Na hao walioko wote hawana sifa. Sawa? Yaani unatibiwa na mtu ambaye hana sifa za kutibu wewe. Sawa? Matokeo yake badala umlete mgonjwa wako apate nafuu, apone, si ndio? Unasababisha ugonjwa unakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nimeshaagiza wagonjwa wote wanahamishiwa kwenda hospitali ya wilaya. Sawa? Sasa hivi nimeita ambulance iko hapo, wataingia, mtahamia nyinyi kwenda hospitali ya wilaya, sawa? Endelea na matibabu pale.
Haina shida.
Sawa? Watapata matibabu, lakini kituo hiki tumekifunga rasmi. Na tutakifungua mpaka watakapopata vigezo.
Haina shida.
Sawa?
Sisi tunawasaidia wenyewe.
Haya. Sasa tumefunga hiki kituo, sawa eh? Tunaomba watoto wako hata kama amepata tiba rudi tena akatikiwe hospitalini, sawa eh? Kwa sababu hawa wanaowatibu hawana sifa mama za kuwatibu. Sawa eh? Usije ukaamini mtoto kapona pengine hajapona. Sawa eh? Nenda tu hospitali, tutakuhudumia. Mnaondoka sasa hivi na mtapewa huduma ya kwanza sasa hivi na mtarudi nyumbani.
Ndugu yake yule mama aliyelala kule ndani kwa kijana.
Umeelewa? Msio na hofu. Hawa sawa eh?
Hawa uko nao au nao ni wauguzi hawa? Hawa.
Nipo
Eh?
Ngoja.
na huyu.
Wewe mbona t-shirt yako imeandikwaje?
Mimi nipo reception pale.
Sasa mbona unataka kusema nani pale wakati tunaona t-shirt pale?
Bwana, mbona unataka kukatalia nani chata na wewe ni
Anachata kabisa.
Tulikuwa tunauliza pale orodha ya wagonjwa wote hatujaipata.
nani?
Amwandike kwenye kitabu.
I say nani?
Usili na huyu naye huyu mtamchukua mtaenda naye.
Zuia, tunao tunaenda nao, huyu na huyu wote wao nani?
Na nyinyi wote wawili, sawa?
Hebu zuia pale sasa kwanza.
Kwenda kupata maelezo. Yaani hapa waruhusiwa kutoka hawa
Hebu wewe na wewe njoo,
Wewe unakuja kufanya nini huko?
wagonjwa tu.
Unakuja kufanya nini?
ruhusa kuja. Wewe na wewe njoo mkae hapa.
Marahaba. Unakuja kufanya nini?
Kasoro, wewe na wewe kaeni pale.
Eh?